Tunaanzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, mnapowanyima wanawake haki zao maendeleo yatakuja lini? Akiwa kwenye kongamano la maadhimisho ya miaka 50 ya kongamano la wachungaji na maaskofu wa kanisa la Anglikana Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameitaka jamii kuacha kuwanyanyasa wanawake na kuwaona wana hadhi ndogo kuliko wanaume. Rais Samia Suluhu Hassan amesema wanawake ni zaidi ya 50% kwenye nchi hii. Mkituacha nyuma, nchi itaendelea lini? Na malengo ya kimataifa yatatuambia mtu asiachwe nyuma. Mnapowadongosha wanawake, mnawanyima haki zao, mnawakanyaga ardhi zao, maendeleo yatakuja lini? Ameongeza kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mimi nabeba mimba najifungua, wewe huwezi. Mungu amenipa heshima kuleta viumbe wengine duniani. Unachokifanya mwanaume ni kunichangia tu mbegu yako, mengine yote nayafanya mwenyewe. Ndiyo maana makabila mengi mtoto ni wa mama. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, akiwa kwenye makongamano ya miaka 50 ya wachungaji na maaskofu wa kanisa la Anglikana Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameitaka jamii kuacha kuwanyanyasa wanawake na kuwaona wana hadhi ndogo kuliko wanaume. Na akiendelea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye kongamano lake alisema chanjo inapunguza vifo na makali ya COVID-19. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi wa dini kutoa elimu kwa waumini juu ya umuhimu wa kupata chanjo ya COVID-19 pamoja na kushiriki katika sensa itayotarajiwa kuanza mwaka 2022. Amefafanua na kusema kuwa ukweli ni kwamba chanjo zinapunguza vifo, lakini pia inapunguza makali ya maumivu ya ugonjwa wa COVID-19. Wale ambao hamjawahi kupata maumivu lile gonjwa hamwezi kuelewa, lakini wale ambao wameshafika wanaelewa nini ninachokiongea. Ameendelea kusema tumesema sio lazima kuchanja, lakini wengine hawajui akichanja anapata nini na anapochanja hivyo anakosa nini. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea kwenye kongamano la maaskofu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewataka viongozi wa dini kutoa elimu na kwa waumini juu ya umuhimu wa kupata chanjo ya COVID-19 pamoja na kushiriki katika sensa inayotarajiwa kuanza mwaka 2022. Na taarifa kutoka mkoani Shinyanga, auawa kwa kukatwa panga akidaiwa kumloga baba mkwe. Limi Kulwa mwenye umri wa miaka 30 ameuawa kwa kukatwa na panga sehemu za kichwani, usoni na mikono yote miwili katika kijiji cha Ilunga akituhumiwa kumuua kwa kumloga baba mkwe wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP George Kiando amesema mtuhumiwa hajakamatwa kwani alitoroka baada ya kufanya mauaji. Mbinu iliyotumika ni kumvizia marehemu wakati akipika nje ya jiko lake na kumkata kwa kutumia panga. Kiini cha tukio hilo ni imani za kishirikina ambapo marehemu alikuwa akituhumiwa kumuua kwa kumloga Luzana Kulwa mwenye umri wa miaka 60 ambaye alifariki kwa maradhi Julai mwaka 2021. Ni taarifa kutoka mjini Shinyanga. Limi Kulwa mwenye umri wa miaka 30 amemuua kwa kumkata na panga sehemu za kichwani, usoni, mikono yote miwili katika kijiji cha Ilunga akituhumiwa kumuua kwa kumloga baba mkwe wake. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, Kabul, wanawake wazuiliwa kwenda chuoni mpaka utaratibu mpya utakapowekwa. Wanachuo na wahadhiri wa kike wamekatazwa kuingia katika chuo kikuu cha Kabul kutokana na utekelezaji wa sheria za Kiislamu na kutakiwa kusubiri mpaka utakapowekwa utaratibu wa kuruhusu wanawake kusoma. Mkuu mpya wa chuo hicho aliyeteuliwa na Taliban amesema maadamu mazingira halisi ya Kiislamu hayajatolewa kwa wote, wanawake hawataruhusiwa kuja vyuo vikuu au kufanya kazi. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Wanachuo na wahadhiri wa kike wamekatazwa kuingia katika chuo kikuu katika mji wa Kabul kutokana na utekelezaji wa sheria za Kiislamu na kutakiwa kusubiri mpaka utapowekwa utaratibu wa kuruhusu wanawake kwenda kusoma. Na taarifa kutoka nchini Guinea, jeshi kuandika rasimu ya katiba mpya. Kundi la kijeshi linalofanya mapinduzi limetoa waraka unaoahidi kurejesha utawala wa kiraia. Wameeleza kuandika rasimu ya katiba mpya kufanyika uchaguzi huru na wa haki.
Hata hivyo, waraka huo haujaeleza muda ambao hayo yatafanyika. Kwa sasa Guinea inaongozwa na taasisi nne za serikali ikiwemo Kamati ya Taifa ya Maendeleo na Bunge la Mpito. Ni taarifa kutoka nchini Guinea. Kundi la kijeshi linafanya mapinduzi limetoa waraka unaoahidi kurejesha utawala wa kiraia. Wameeleza kuandika rasimu ya katiba mpya, kufanyika uchaguzi huru na wa haki. Na taarifa kutoka nchini Korea ya Kusini, Rais wa Korea ya Kusini Moon Jae-in amesema muda umefika wa kupiga marufuku ulaji wa mbwa katika nchi hiyo kutokana na malalamiko mengi ya watetezi wa haki za wanyama. Rais Moon amesema upigaji marufuku wa ulaji wa mbwa ni njia mojawapo itakayosaidia kulinda wanyama hao wasiteketee zaidi. Inakadiriwa takribani mbwa milioni 1 huchinjwa kwa mwaka nchini Korea ya Kusini. Ni taarifa kutoka nchini Korea ya Kusini. Rais wa Korea ya Kusini amesema muda umefika wa kupiga marufuku ulaji wa mbwa katika nchi hiyo kutokana na malalamiko mengi ya watetezi wa haki za wanyama. Na katika michezo na burudani, timu ya Simba Sports Club baada ya ufunguzi wa ligi kuu ya Tanzania VPL, Simba Sports Club imeanza vibaya huko mjini Musoma kwa kudraw 0-0 na miamba wa Musoma katika ufunguzi wa ligi kuu ya soka nchini Tanzania TPL. Katika mechi nyingine inayotarajiwa kucheza leo, Dar es Salaam Yanga Africa baada ya kushinda katika ngao ya hisani kwa kumtandika goli 1-0 Simba Sports Club, goli lililowekwa kimiani na Fiston Mayele, mchezaji kutoka katika nchi ya Kongo huyo aliyesajiliwa ni ujio mpya wa Dar es Salaam Yanga Africa. Leo anadondoka huko Bukoba kwenda kumkabili Kagera Sugar. Gemu hiyo itapigwa majira ya saa 10 kamili katika nchi za Afrika ya Mashariki, masaa yake au saa 10 kamili ya jioni. Dar es Salaam Yanga Africa akiwa na yeye katika gemu yake ya kwanza ya kutafuta ligi ya Tanzania baada ya kuikosa kwa miaka 4 akiwa anaongoza Simba Sports Club kulichukua kombe hiyo kwa miaka 4 mfululizo. Dar es Salaam Yanga Africa anakiingia na kikosi chake bora kabisa kilichoweza kuitandika Simba Sports Club katika ngoma iliyopigwa pale Benjamin William Mkapa goli 1-0 majira ya saa 10 jioni ya leo huko mjini Kagera. Kitawaka katika uwanja wa Kaitaba Dar es Salaam Yanga Africa watakapodondoka na kikosi cha Nabi, kikosi fulu kabisa kitachokamata hapo katika uwanja wa Kaitaba kumkabili Kagera Sugar katika ufunguzi wa gemu yao ya kwanza ya ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.